Wengi wetu tunafahamu ya kwamba klabu ya Dar es Salaam Young Africans katika mechi ya mkondo wa pili kufuzu klabu bingwa barani Afrika inakutana na klabu kutoka pale nchini Sudan. Hapa naizungumzia Al Merreikh, na mchezo huo utapigwa pale Rwanda ambapo Al Merreikh atakuwa nyumbani kwa sababu Sudani kuna vita. Hii pengine ikawa ni taarifa njema kweli kweli kwa mashabiki wa klabu ya Yanga. Shirikisho la soka la kimataifa duniani FIFA limewafungia Al Merreikh kusajili mchezaji yoyote mpya kutokana na kutolipa deni la fedha wanalodaiwa na klabu ya Al Hilal Omdurman katika kesi ya Ramadhan Ajab, Mohamed Al-Shedid na Baket Khamis. Hao ni wachezaji ambao wamesababisha Al Merreikh waweze kufungiwa na FIFA kwa sababu deni lao bado halijaweza kulipwa katika klabu ya Al Hilal, na Al Hilal walikwenda kushitaki FIFA ili walipwe mpunga wao. Hivyo klabu ya Al Merreikh mpaka hivi sasa tunapoweza kuongea tayari wameshakwisha kufungiwa, labda waweze kuilipa klabu ya Al Hilal Omdurman ndipo ambapo wataweza kufunguliwa. Kwa sasa katika vilabu vingi vya Afrika vimekuwa na changamoto hizi za madeni, na mara kwa mara FIFA wamekuwa wakiweza kuviadhibu ama kuvifungia wasiweze kusajili wachezaji wapya. Hivi juzi juzi klabu ya Yanga na yenyewe iliweza kuadhibiwa kutokusajili mchezaji yoyote mpya. Sijui vilabu vinakwama wapi, dakika za mwisho mambo ndipo yanapokuja kuharibika, na pengine hii inaweza kawa ni fursa nzuri kweli kweli kwa klabu ya Yanga kwenda kuchomoza na ushindi pale Rwanda katika kikosi cha Al Merreikh. Mtazamaji wa Best TV, unaweza ukaandika mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment kuhusiana na Al Merreikh kuweza kufungiwa na shirikisho la soka duniani FIFA. Na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa.